Hello, hello, habari za wakati huu, na mimi naendelea vizuri, na leo hii kama nilivyokuahidi nitakuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia calculator ya kupima ratio ya materials ambayo unatakiwa kuyatumia kwenye kutengeneza sabuni, na calculator hii itakusaidia sana ili uweze kutengeneza sabuni bora ambayo imekidhi kabisa viwango vya kimataifa. Kwa tutakwenda moja kwa moja, so utaingia kwenye Google kama unavyoona hapa ninavyoingia, uta search neno The Sage kama unavyoona hapo juu imeandikwa thesage.com. Kwa hiyo uta search, utaiacha itafunguka kama unavyoona ndugu mtazamaji. Okay. Kwa hiyo imefunguka kama unavyoiona. Hii ndo calculator ambayo unaweza ukaitumia kuweza kucalculate lye. Sasa unapozungumzia lye calculator au calculator ya ku check ratio ya caustic soda na materials mengine. Okay? So wale wote ambao wanataka kutengeneza sabuni ambazo zinatija kabisa, nafikiri video hii ni mahususi kwa ajili yao. Kwa tutakwenda sasa moja kwa moja, tutabonyeza hapo kama nilivyokuonyesha kwenye lye calculator, itafunguka na baada ya kufunguka tutaweza kuona vilivyomo ndani yake. Okay, ndugu mtazamaji, kama unavyoona lye calculator ndo hii. Lye of course ni caustic soda, mchanganyiko wa caustic soda na maji of course ni caustic solution yetu, kwamba tutatumia material caustic kiasi gani kwa kiasi fulani cha mafuta. So kama unavyoona ndugu mtazamaji, hizi zote ni details ambazo zinaonyesha ni vitu gani ambavyo unaweza ukavitumia kutengenezea sabuni yako. Kwa hiyo kama unavyoona kabisa juu hapo kuna recipe title. Kwa mimi nitaweza kuweka title ambayo ninahitaji, nitasema labda PJ, labda ni jina la project yangu ni PJ Projects. Sawa, created by PJ Project also. Okay, nitatumia vipimo gani? Let's say mimi nitatumia gram kama unavyoona hapo, nitatumia gram. Kwa nitabonyeza kwenye neno gram. Haya, caustic soda gani ambayo ni nataka kutumia? Tuna caustic soda za aina tofauti tofauti. Tuna sodium hydroxide na potassium hydroxide. Sisi tunatumia sodium hydroxide ambayo ndio caustic soda ambayo inapatikana kwa urahisi kwenye maeneo yetu. Kwa mimi nitatumia hii hapa. Kwa hiyo nitaweza kubonyeza kitufe hicho, of course ni default imeshabonyezwa hapo. Kwa hiyo nitashuka chini kabisa, mambo mengine achana nayo. Tutashuka chini kabisa, utachagua ni aina gani ya liquid unatakiwa kutumia. Kwa hiyo tuna liquid aina tofauti tofauti, kama unataka kutumia maziwa, kama unataka kutumia maji, kama unataka kutumia herbal tea au materials. Kwa wale ambao wanataka kutengeneza sabuni za kwa ajili ya tiba na vitu kama hivyo, kwa hiyo ile juice yako ndo liquid, type of liquid. Kwa hiyo ukiangalia hapa tuna type of liquid ambazo unaweza kutumia. Sisi leo tutatumia maji, kwa hiyo tutaandika hapo water kama unavyoona ndugu mtazamaji. So baada ya hapo, baada ya kuandika water, tutakuja chini sasa, tutachagua aina ya mafuta ambayo tunataka kutumia kama unavyoona ndugu mtazamaji. Sorry. Okay, aina ya mafuta ambayo tunatakiwa kutumia ni mafuta ya namna gani? Kama unavyoona hapa tuna vegetable oil, lakini zimeonekana hapa chini. Okay. Lakini pia tuna animal fats na vitu kama hivyo. Kwa sisi tutatumia vegetable oil. Kwa hiyo mimi kwa leo hii nitatumia palm kernel oil. Palm kernel oil ambayo ni hii hapa. Tunazungumzia mise. Watu wengine wanasema mise, lakini kwa Kiingereza tunaita palm kernel oil. Kwa hiyo unaweza ukachagua aina mafuta yote ulionayo. Kama unavyoona kuna aina nyingi sana ya mafuta ambayo unaweza ukatumia. Sorry, nitarudi nyuma. Okay, kwa kuna aina mbalimbali za mafuta ambayo unaweza ukatumia kama unavyoona. Haya yote ni aina ya mafuta. Kwa mimi nitakuja hapa kwenye palm kernel oil kama nilivyokuambia, nitaweka, nataka nitumie kiasi gani? Labda mimi nataka nitumie lita 20 au lita 10. Lita 10 ni sawa na gramu 10,000. Utaandika in term of gram. Kumbuka kule juu tulichagua kipimo tunachotaka kutumia ni Ni grams kama nakumbuka vizuri. Kumbuka hapa tumezungumzia gram. Kwa hiyo kama unataka kutumia lita 10 itabidi convert zile lita 10 zako ziwe katika mfumo wa gram. Kwa kilo 10, lita 10 za mafuta ni sawa na gram 10,000. Kwa baada ya kuandika hapo, nitashuka chini kabisa kwenye maneno yameandikwa calculate lye. Kwa tukibonyeza hapo itaanza kucalculate, lakini pia kuna clear form, kama umekosea unaweza clear ukaanza upya. Kwa mimi nitabonyeza hapo kwenye calculate lye. Kwa itaanza kunitengenezea calculation zangu kwamba nitatumia caustic kiasi gani, mafuta kiasi gani, maji kiasi gani, na nitaweza kupata sabuni bora kabisa. Kwa hiyo inaenda okay. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, sasa calculator yetu imeweza kucalculate vizuri kabisa, na ukitumia vipimo hivi maana yake unatengeneza sabuni yenye ubora kabisa. Kama unavyoona jina langu PJ Projects hapo kama nilivyojaza mwanzoni kabisa. Kwa hiyo tutakuja kucheck sasa results. Kama unavyoona hapa tumetumia mafuta aina gani? Tumetumia palm kernel oil gramu 10,000, sawa. Lakini pia tuna recipe 100% ambayo ni mafuta ambayo ni lita 10. Sasa katika upande wa lye table, sasa lye table ambayo ni kipengele cha caustic soda, okay? Kwa hiyo ukiangalia kuna rangi tatu. Kuna rangi ya kwanza ambayo ni pink kama unavyoona, lakini pia kuna rangi ya pili ambayo ni kijani kibichi, I think like that, lakini pia kuna rangi nyingine kwa chini ambayo ni blue bahari, something like that. Kwa hiyo hizo rangi zina maana kubwa sana kwenye calculation ya lye yetu. Kama unavyoona hapa kwenye results hapa chini, kwenye hii table hapa chini, kama unavyoona imeandikwa 0% to 4% excess of fat range, proceed with caution, we do not recommend. Kwa hiyo this is not recommended. Kwa hiyo kiwango cha caustic soda kwenye hii hapa kwenye hii pink unayoiona hapa is not recommended. Kwa hiyo wanakushauri kabisa usitumie hii, sawa. Kwa hiyo hii hapa tuna cancel hii tuna cancel, hatutatumia hiyo hapo. Tunakuja kipengele cha pili, 5% mpaka 8% excess fat range. This is the range we use most often. Kwa hiyo sehemu ambayo inatakiwa wewe utumie kwa kipimo ambacho unataka kutengeneza sabuni yako, utatumia kipengele hiki hapa cha pili ambacho ni kwenye kijani mgomba, something like that, okay? Kwa hiyo kuanzia 5 mpaka 8 ndo kiasi ambacho unatakiwa utumie kuchanganya na maji yako ya maji na caustic soda yako. Lakini pia kuna kipengele cha tatu hapo, 9% to 10% excess fat range, create a softer soap because of the amount of excess fat. Kwa hiyo manake hapo utatengeneza sabuni ambayo ni very soft, ambayo ni soft kiasi kwamba inakuwa ni laini kupita maelezo. Kwa hiyo sisi tutatumia kipengele cha pili kama ambavyo calculator yetu natuambia hii hapo ndo recommended. Kwa hiyo kama utatumia 5 mpaka 8, manake kiwango cha caustic soda ambayo utatumia wewe utatumia in grams actually, utatumia kuanzia hapo mpaka hapa utatumia gramu 1600, sawa, gramu 1600 au gramu 1591 au gramu 1574 au gramu 1557.69. Kwa utatumia katika range hiyo hapo, yoyote katika range hiyo hapo itafaa sana. Kwa hiyo hicho kiasi cha caustic soda utakichanganya na maji, lakini maji ni kiasi gani? Okay, kama unavyoona hapa, ili uweze kujua maji ni kiasi gani, kama unavyoona hapa kwenye liquids, yeah, unaweza kusoma maelezo haya, anasema for the size of the fat batch that you are using, we recommend that you use approximately 2500 to 3750 millimeters of liquid. Kwa lazima utatumia mils 2500 to 3750. Kati ya hapo ndio inabidi utumie uchanganye na caustic soda yako. So hicho ndio kipimo ambacho unatakiwa kukifuata. Kwa baada ya hapo utakutengeneza sabuni yenye ubora kabisa usiopingika sokoni. So asante sana, nafikiri tumeelewana mpaka hapo. Tukutane kwenye video nyingine. Jina langu ni Pius Justus Mlilie. Peace.